Kuwa kusudi la Mungu juu ya maisha yangu. Haleluya. Kusudi mtu halitafuti, lakini kusudi liko ndani lililokusudiwa na Mungu. Sasa huwezi sema mimi nalitafuta kusudi langu, lakini lazima utambue ya kwamba kwa nini Mungu amekupanda hapa the Word of God. Kwa nini Mungu amekuita? Kwa nini Mungu amekuokoa? Kwa nini Mungu amekuweka hapa? Anahitaji nini kutoka kwako? Haleluya. Hayo ndio maswali ya muhimu sana mtu mwenye ufahamu wake wote anastahili kujiuliza. Mimi niko hapa kama nani? Niko hapa kwa makusudi gani? Niko hapa, Mungu ana mpango gani na mimi? Na ni vizuri pia kujiuliza, Mungu anataka nini kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu yoyote aliyeletwa duniani bila kusudi. Kuna jambo Mungu ndio amekuleta, yaani uko na mission ya aina fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na hatari sana uje uondoke duniani na lile kusudi Mungu amekuleta hujalitimiza. Eh? Yaani kuna kazi naweza nikapatia mtu, haleluya, kama wale wanatumwa wanaitwa mabalozi katika nchi fulani fulani wanazoziwakilisha Kenya. Mbali na kuwakilisha Kenya, tunahitaji wewe kama balozi, uwe kama mlango wa Kenya kuleta wawekezaji wengi, ulitangaze taifa lako kule. Eh? Balozi si pale tu kwa katika embassy ya nchi yake, lakini yuko pale kutangaza, yuko pale kutangaza nchi yake, yuko pale kutangaza taifa lake, kusababisha wawekezaji waje wakaekeze Kenya kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Kisha rais akasema, mtu fulani, balozi wetu fulani ako katika nchi ya Libya amefanya kazi kubwa sana, maana sasa hivi tumepata wawekezaji wenye visima vya mafuta kwa wingi. Kwa hivyo unasikia hata mafuta yanashukishwa kwa shilingi 3. Haleluya. Unapata punguzo ama una habari kuna punguzo la mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule anakuwa ni balozi anawakilisha. Sasa wewe nawe, sijui umewahi kujiuliza hili swali. Wacha nikwambie, kama haujui kusudi lako, kwa nini Mungu amekuweka, kwa nini Mungu amekuita, kwa nini Mungu amekupanda hapo, kama haujui, kitu kimoja kitatendeka kwako ni kupoteza mwelekeo wa ile direction unapaswa kwenda. Unabebwa na mawimbi, unapigwa, una turn ambapo si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Umeona ile boti linapokwenda linategemea upepo, hasa zile zinafungwa nguo. Saa ingine linapelekwa mahali ambapo si sawa kwa sababu ya upepo. Kwa hiyo mtu anapokosa kulijua kusudi lake ambalo Mungu amemtaka kulifanya, hebu jiulize dakika moja mbili, sema mimi kusudi langu ni nini hapa? Nataka ujue kusudi lako ni nini hapa. Na tangu uingie hapa, lile kusudi Mungu amekuleta unalitekeleza.
Haulitekelezi kusudi lako ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri upate kujua Mungu anapoumba mtu akiwa ndani ya tumbo, Mungu ashatangaza mtu huyu nataka awe A, B, C, D. Mungu ashatangaza. Sasa ni wewe kugundua. Fungua na mimi kwenye Biblia yako kitabu cha Waamuzi mlango wa 13. Nelson, nianze kunisomea mstari wa 3 mpaka 12, kisa hicho tuweze kuona ni nini. Mungu anaweza akachelewesha muujiza wako, lakini si kwamba muujiza wako hautafika. Na anapochelewesha, anauchelewesha kwa kusudi lake, ili anataka kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia Waamuzi, kitabu cha Waamuzi. Umepata? Niwe nakungojea sana. Kama umepata sema nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni. Na atakuwa mnadhiri tangu tumboni,
Atakuwa, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye
naye atazaa kuwaokoa.
ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Endelea. Ndipo chap Nelson. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu na kutisha sana, nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo Bwana Yesu asifiwe. Ndipo sikia hapa kidogo. Ndipo huyo Manoa akamuomba Bwana akasema, "E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe." Hey! Haleluya! Atufundishe hayo yatupasayo kuyafanya huyo mtoto, kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. 9, tuko pamoja. Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea, huyo aliyenitokea usiku ile. Basi Manoa akainuka akamuandama mkewe na kufika mtu huyo akamuuliza, je, wewe ndiye mtu yule uliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, mimi ni mimi. Haya, 12. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Tosha. Bwana asifiwe. Baba nasema asante, neno hili la ajabu. Naomba usaidie watu hawa, nami ninapolinena Roho Mtakatifu anisaidie, na kila mmoja apokee kadiri ya neema ya ufunuo wa Roho Mtakatifu utakachotujalia. Wawili na Yesu. Hawa watu wawili ni watu very important, watu wa maana mbele za Mungu.
Huyu mama ambaye alikuwa ni mbeba maono akaambiwa, yeye alikuwa ni tasa, lakini sasa Mungu alikuwa amemhifadhi kwa sababu ya kusudi fulani, ya kusudi la huyu mama. Ndiposa nataka nikwambie mpendwa, wakati mwingine wacha kulalamika baraka yako inapochelewa. Kama uko na Mungu chochote chaweza tokea. Haleluya! Wakati mwingine tunanung'unika na tunaanza kujitoa katika ile baraka ya Mungu, kumbe Mungu ana mpango mzuri na maisha yetu. Huyu mama walikuwa na mume wake na waonekana walikuwa wacha Mungu sana, kwa maana imetokea malaika amemtokea akamwambia, mama, wewe ni tasa, lakini sasa sikia, hautakuwa tasa tena, maana utapata mimba, lakini hii mimba ina masharti. Jiepushe na kilevi, usilewe. Jiepushe na haya, jiepushe na hivi na hivi, kaa vizuri, kwa maana utakachokibeba kitakuwa kimebarikiwa toka tumboni, naye atakuwa ni mnadhiri wa Mungu na atazaliwa kwa sababu ya kusudi fulani, Mungu ajilipize kisasi. Haleluya! Kwa hiyo wewe mama, angalia kusudi lako, jiepushe na vitu hivi. Wacha nikwambie, sometimes kuna kusudi unalolibeba ambalo Mungu amekupatia. Kuna watu ambao unajiunganisha na wao, wanaweza wakafanya kusudi la Mungu lisitimie juu yako. Huyu mama akaambiwa ili lile kusudi litimie, lazima ajiepushe na vitu fulani. Haleluya! Ajitenge, kwa maana kuna kitu, kuna kazi maalum Mungu anamtumia kama pocket itakayobeba kitu kisicho cha kawaida ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jiepushe mama, sasa jiweke vizuri. Siku hiyo anaambiwa na malaika alikuwa peke yake shambani. Aliporudi nyumbani akamwambia mume wake, mume wangu bwana, leo mtu wa ajabu amekuja. Mtu gani? Amekuja akaniambia nitapata mimba, lakini ameniambia niweze kuwa hivi, si nisikule kileo, nisinyoe nywele, nisikae hivi, nikae kwa jinsi hii. Mume wake akasema, nitamwomba Bwana amlete tena aje atufundishe tukiwa wawili jinsi ya kubeba muujiza pamoja. Haleluya! Hebu tupigie Manoa Bwana makofi mazuri. Haleluya! Yaani walitaka ashirikishwe katika kuyabeba yale maono ambayo mama ako nayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Manoa akaambia, maandiko anasema Mungu akamsikia Manoa kwa ombi lake. Mungu akamwambia, Manoa akamwambia Mungu, naomba umrejeshe yule mtu aliyeleta ripoti. Yule mtu akaja tena akakuta mama shambani. Mama akamwambia, ningoje tafadhali. Haleluya. Akakimbia mdadi, yeye yule mtu amekuja kwa shambani, twende. Wakaenda akamwambia, ni kweli wewe ulitokea mwanamke? Eh, ni mimi kweli. Tufundishe huyu mtoto atakuwa design gani? Sio bado mnaniuliza. Akamwambia huyu mtoto design atakaokuwa, haleluya, atakuwa jinsi na jinsi. Tunataka utufundishe tupate kujua kumhifadhi. Haleluya. Nataka nikwambie, kila mtu apate kutambua kuna kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Na usipolijua kusudi la Mungu, unaweza ukapoteza mwelekeo, ukaanza kwenda side ambayo si ile wewe Mungu anataka uende. Na ukienda kwa njia ambayo sio ile Mungu anataka uende, utang'ang'ana sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini direction Mungu atakayokupatia ili uweze kulijua kusudi lako, angalia kile kitu unakifanya una flow, kifanye kwa bidii. Sika umenielewa? Kile kitu unafanya unasikia una flow, unapenya, kifanye kwa bidii, usikifanye kwa ulegevu. Maana Biblia inasema mkono Mlegevu haubarikiwi. Mkono wenye nguvu unabarikiwa. Mtu yoyote anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu habarikiwi. Mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa bidii, kwa kujituma, maandiko yanasema baraka ya Mungu inakuwa juu ya kichwa cha mtu huyo. Haleluya! Mama huyu napenda sana. Walipoletewa hiyo walikuwa very careful. Hebu nisome mstari wa 4, sikia. 24.
Basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo,
Jihadhari na kuomba usinywe divai
wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi.
wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Yaani unaandaliwa ya kwa ajili, kuna kusudi ambalo Mungu anataka kupeleke mahali, lakini ile kusudi ili litimie, kuna vitu unatakana uepukane nayo. Kama mnielewi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes unaweza kuona mtu kuna kusudi la Mungu ndani ya maisha yake, lakini watu wanaofuatana na wao hawajabeba hilo kusudi. Kwa hivyo unapoteza pointi nyingi, unapoteza, unachukua muda mrefu, unaanza kustruggle kwa maana umeondoka katika kusudi Mungu alilokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama anapewa masharti na malaika, anaambiwa namba 4, soma, sikia, hebu sikia, anasema nini?
Basi sasa jihadhari, jihadhari
Basi sasa jihadhari. Jihadhari ni kuwa mwangalifu, kuwa mwangalifu mama, kuwa mwangalifu mzee, kijana, kwa maana ujihadhari, kuna kazi maalum imetengwa kutoka mbinguni, wahitajika uifanye wewe, na ili haya maono yatimie, lazima ujihadhari kwanza. Haleluya. Ehe.
na kuomba usinywe divai wala kileo,
Na kuomba, ukisikia malaika amekusii, ujue kuna kitu anakiona. Na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi,
wala usile kitu kilicho, kwani tazama, utachukua mimba na utamzaa mtoto mwanamume, na wewe usipite juu ya kichwa chake,
ehe, wala uwembe usipite juu ya kichwa cha huyo mtoto,
maana mtoto huyo atakuwa nadhiri wa Mungu.
maana mtoto huyo utakayebeba hatakuwa mtu wa kawaida, atakuwa ametengwa toka tumboni kuwa kitu kisicho cha kawaida, atakuwa anakuja kwa purpose, iko sababu. Haleluya. Hebu muulize neighbor, uko hapa kidafurawa ama kuna sababu? Kuna mwimbaji, ninayo sababu, sababu ya kumwimbia Bwana maishani mwangu. Haleluya. Kuna sababu. Ama wewe ni member wa hii church? No. Iko sababu. Kuna kanisa nyingi ungeenda, kuna wachungaji wengi ungeitanishwa na wao, lakini Mungu amekuunganisha na neema iliyo chini ya Pastor Msangi. Ana sababu, lazima ujue kwa nini niko hapa. Ukishajua kwa nini uko hapa, hatutavutana vutana, hatutashindana shindana. Utajua nahitaji kutimiza jukumu langu. Sema, niko hapa kuyatimiza majukumu yangu niliyopewa na Bwana. Sikupewa na Pastor Msangi, yeye amenipoint. Haleluya. Naonaga president akipoint mtu amempoint, lakini mtu yule hamtumii president, anamtumia, analitumia taifa, analitumikia taifa. Tuko pamoja? Hamtumikii President Ruto kweli, analitumikia taifa la Kenya. Eh? Analitumikia taifa la Kenya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akifika Tanzania wanasema waziri sijui mwandamizi mkuu sijui. Bwana Yesu asifiwe. Wa nchi ya Kenya amefika.
Waziri wa taifa la Kenya. Kwa hiyo ukiwa hapa naweza nikakupoint, lakini hunitumikii kazi zangu, unatumika kazi za taifa la Mungu aliye hai. Ambia mtu nalitumikia taifa la Mungu aliye hai. Unajua hii ndio confusion wana wa Mungu wako nayo. Nitawacha hii kazi nione Pastor Msangi atafanya nini. Mimi sina la kufanya. Mimi ni kukusikitikia. Maana umeiacha kazi ya serikali ambaye mimi na wewe bosi wetu ni mmoja. Umeacha majukumu aliyokutwika. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanawacha majukumu. Ha? Unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu vile unataka, vile unatafanya kwako nyumbani ndio unataka kufanya. No, mambo yangu ya nyumbani tunayaacha pale nyumbani. Nikifika hapa mimi ni mchungaji, mimi si bwana. Nikiwa nyumbani mimi si mchungaji, ni bwana wa mtu. Ambia mtu ni bwana wa mtu huyo. Nikasikia. Nikachukua hata zile haungenyoa na kijembe, ni kisu. Maana ni ngoja zile kamba zile za. Bwana Yesu asifiwe. Tayari akalipoteza kusudi. Nimekuambia usipojua kusudi lako unapoteza nini? Mwelekeo. Sema mwelekeo. Tambua kusudi. Tambua kwa nini Mungu amekuweka hapa. Usikae tu katika nyumba ya Mungu kwa sababu uko hapo, una kusudi, na shetani anataka akutoe kwa kusudi lako. Anataka akutoe na ana vishawishi vingi vya kukutoa. Ana mambo mengi ya kukuhubiria, akuoneshe hapo hakuna kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kama unatambua kusudi lako, Mungu anasema watu wawili ama watatu nitakuwa pamoja na wao. Kama tutakutanika wawili watatu, Mungu yuko pamoja na sisi. Sio wingi wa bahari ndio Mungu anakuwa pale. Mungu anatembea na watu wawili watatu wenye moyo waliokubaliana, waliofanya maamuzi, walioamua tutatembea pamoja, walioamua kama ni kufa tukufe, kama ni kuishi tutaishi. Haleluya! Ndiposa wale wenye ukoma walishinda wakaleta ukombozi kwa taifa. Kusudi lao, Mungu alisema hawa watu hata kama wamedharauliwa, lakini hawa watu ndio nitawatumia kubadilisha taifa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza kuwa unajiona tu na kujidharau, kumbe wewe ni mtu mkubwa sana, na siku utaanza kujikubali. Nilikwambia Mungu anachukia mtu ajikubali. Tuliona Sunday iliyopita Mephibosheth hakujikubali na akapoteza kila kitu, si ndio? Unapokosa kujikubali unapoteza mwelekeo. Anza kujikubali, anza kujiamini, anza kujitangazia, niko hapa kwa kusudi, nitatimiza kusudi lile Bwana ameniweka. Kama wewe ni mhuduma, ile huduma unafanya. Haleluya! Ni Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kuna tabia moja ya kwamba mtu mmoja akiwa amekalia huduma kama ni keyboard, basi anataka awe yeye. Akiona wenzake wawili watatu wamekuja anafura. Unafura nini? Badala ushukuru tumepatikana wengi. Maandiko yanasema wakati watu wale waliojazwa roho wakati wa Musa, kuna watu wawili Medadi na Eldadi walikuwa kambini, hawakujazwa. Wakaenda kumwambia Musa, wazuie hawa, hawakuja kambini. Musa akasema ingekuwa heri kila mtu angejazwa hii roho, tufanye kazi kwa haraka. Ingekuwa heri kwa hii church tuna fundi wa mitambo pale kama watatu. Kwa hii church tuna wacheza keyboard, tuna wacheza drums, tuna yani hata ukikosekana bado kazi itaendelea. Sio unakosekana kanisa inakuwa kama ambaye imepatwa na msiba. Kimya nini, mwimbaji kipapa hayuko leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo ndio inaleta viburi kanisani, watu wanakosa kubarikiwa na kuinuliwa. Mtu anasema bila mimi wataona. Hapana, sisi hatutafanya kazi bila wewe, tutafanya kazi bila Yesu. Bila Yesu ndio tutakuwa tuna hasara, lakini bila wewe Ikikosa Yesu hata si kanisa, ni kibanda. Haleluya. Mungu asipokaa madhabahuni ni kibanda. Lakini Mungu akikaa hapa, haleluya,
Hata tuwe watu tano, tutakwenda na tutabarikiwa, tutafanya mambo makubwa. Mungu hafanyi mambo makubwa kwa wingi, Mungu anafanya mambo makubwa kwa watu walio na moyo.
Sema moyo. Maana tunaweza kuwa wengi lakini hatuna huo moyo. Ule moyo peke yake. Moyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakatalia, liwalo liwe, mimi ndio sing'oki ng'o, sibanduki ng'o. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakatalia. Huyu mama anaambiwa ili unalibeba, huyu ni mnadhiri,
Unahitajika uwe careful, hausikunywe kileo, usikunywe kitu chochote, yani ishi maana ulichokibeba.
Bwana Yesu asifiwe. Kaambiwa tembea. Kusudi la Mungu. Fanya ile nafasi, ile kazi Mungu amekupa, ifanye kwa bidii. Ikiwa mzee wa kanisa, fanya kwa bidii. Ikiwa mama kanisa, fanya kwa bidii. Ikiwa ni kijana, fanya kwa bidii. Sana iliyopita tulichagua viongozi wa vijana. Nataka kuona yani hiyo kazi umepewa. Usiseme tu nilichaguliwa na pastor. Hapana, pastor anakupoint lakini Mungu ashakupatia neema. Sasa inategemea unaleta revival. Bwana Yesu asifiwe. Unatakana kwa wamama unaleta revival. Mpaka wamama wanajua tuna kiongozi. Yaani wakikai wanajua tuko na kiongozi. Vijana wanatakana wanaleta revival, wanajua tuko na kiongozi. Wazee wanajua tuko na kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu akituambia tunafanya na tunachukua hatua. Bwana Yesu asifiwe. Hatua. Sogea katika nafasi. Fanya kwa bidii. Kama ni kwa Sunday school, hakikisha kila kitu kinaenda sawa. Ikiwa kuna kitu kimeenda wrong kwa Sunday school, hata atakana ulale ukiwa mgonjwa kama wewe ni mhusika wa Sunday school. Kuna vitu haviendi vizuri kwa vijana, na wewe ni kiongozi wa vijana, watakana uwe mgonjwa. Kuna vitu haviendi vizuri kwa vijana. Sio vitu haviendi vizuri na wewe una amani kweli kweli. Haleluya. Ukiona kama wewe ni kiongozi wa mama, kwa mama kweli vizuri, wanatakana unasikia kana kwamba kuna kitu hakijakaa sawa na mimi siwezi kaa sawa. Haleluya.
Bwana asifiwe. Tuishike nafasi yetu, kwa maana hakuna mtu aliyeletwa duniani na Mungu hana kusudi. Mungu amekusudia maisha yako yana sababu, maisha yako kuishi kwako ni sababu. Haleluya.
Kuishi kwangu, sema kuishi kwangu ni sababu. Sema kwa ujasiri, kuishi kwangu ni sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ni sababu. Haleluya. Kuishi kwangu ni sababu. Mungu anapokupatia nafasi ya kuishi, ishi na uishi vizuri. Nilikwambia Mungu akikubariki, kuna mambo matatu ya muhimu sana. Furahia baraka alizokubariki. Namba mbili, mtumikie nazo Mungu baraka zako, ndio utaona faida. Mungu atafurahia. Lakini Mungu amekubariki, huwezi kumtumikia. Mungu amekubariki na maisha, maisha yako yenyewe unabembeleza. Mungu amekubariki. Haleluya. Kuna watu wako wanatamani kupewa nafasi nyingine, wanatamani, lakini umepewa. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa, ni wakati wetu wa kuweza kujua kusudi la Mungu. Mungu kila mtu angalia, anasema hawa watu wanatoka, kabla hajatoka mdogo atamtumikia mkubwa, atamtumikia mdogo, ili kusudi la Mungu lipate kutimizwa kwa yeye anayetuchagua kwa kusudi. Mungu aliweka kusudi lake ndani ya nani? Ya Yakobo. Hata kama Esau analalamika, lakini kusudi Mungu alikuwa asha anoint Yakobo tangu ndani ya tumbo. Hata wewe Mungu ashakuanoint kwa vitu fulani kwa hii kanisa. Kuna vitu Mungu atawekeza kwako, aone, je, wewe ni faithful?
Wewe ni mwaminifu, akiwekeza unaweza kufanya ndio. Akiona unakuwa mwaminifu, anasema ha, amekuwa mwaminifu kwa madogo, wacha ni trust, niongeze tu tena. Ah, ameendelea kuwa faithful na tena naongeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndipo utalijua kusudi lako. Wapendwa, wacha niwaambie, hapa duniani tuna muda mchache wa kumtumikia Mungu. Tumtumikie Mungu vizuri, kwa moyo, kwa bidii, kwa kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wamama tushikane. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo nimeona watu wameomba ruhusa karibu ya wote kanisani nusu. Bwana Yesu asifiwe. Tuongee, niko hapa kwa mpango wa Mungu, siko hapa kwa bahati mbaya. Huyo mume aliyekuoa ni mpango wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo asubuhi wale mmechelewa kuja ibada, nimefundisha mambo mazuri. Unaweza kuitetea hata ndoa yako kwa kitu kimoja, si ndio? Mkujenge mapema. Neema ya asubuhi tofauti na neema ya mchana, si ndio? Amua hiyo siku hiyo ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi. Mtu asiyejua kusudi lake ulalamika sana. Hebu fungua na mimi kitabu cha nini? Cha Yeremia 1 kuanzia 4 uone. Mtu ambaye hajui kusudi analalamika sana. Yeremia 1:4 inasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. 6. Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Unaona huyu Mungu anamwambia nilikujua, nilikuweka, nina kusudi na wewe, lakini anamwambia ah, Bwana, mimi ni mtoto, mimi siwezi. Hivi kuna milionea yuko hapa, Mungu anamuona ni milionea, lakini amekuwa akilalamika, sina, sina, siwezi, sina, siwezi. Haleluya! Mungu anapokuangalia, Mungu haoni asiyeweza, anaona anayeweza. Ndiposa Paulo anasema nayaweza yote katika yeye anayenitia nguvu. Nayaweza yote. Mungu haoni asiyeweza, Mungu anaona anayeweza. Hata huyu anajidharau, bado Mungu anamwambia mimi najua unaweza. Lakini Mungu mimi siwezi. Mstari wa 6, hebu soma sikia. Sikia 6.
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu,
Ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu,
tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
tazama mimi siwezi kusema, maana mimi ni mtoto tu. Yaani amejidharau. Nimekwambia haya ni maongezi ya madharau. Yaani umejidharau. Haya si ndio yale maongezi ya Mefibosheti? Ah, si ndio jamani? Ah, mimi mwamufu Bwana. Wengine wakasema, ah, sisi ni kama panzi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanajishusha kwenye hadhi yao na kujiweka chini. Mungu anakuinua, lazima utembee kama mtu aliyeinuliwa. Anza kufikiria, anza kuwaza. Nitakuletea ujumbe nikufundishe mtu anayefanikiwa kufikiria nini, jinsi anavyofikiria vitu. Mtu anayeingia kwenye ufanisi wake, kuna kufikiria. Kuna vitu, kuna nafasi huwezi ingia mpaka ubadilishe mind yako, set mind katika hiyo design ya kiwango hicho. Lakini ukijiweka hapo down, Mungu atakuwa anakukujia huko down. Ndio huko chini bado, kaa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mawazo makubwa kama vile anasema katika Yeremia 29:11. Sikia, anasema hivi mstari wa 5, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla sijakuumba nimekusudia. Yaani kwa maneno mengine Mungu anasema Nataka nikusudie kutengeza mtu wa design fulani. Sasa huyu mtu wacha nimpeleke kwa Mr. Ondieki. Nataka anitolee mtu wa design fulani. Huyu mtu nataka kumtegemea. Kwa hivyo kabla sijakuumba Mungu alikuwa ashakuwaza. Ulikuwa kwenye mind ya Mungu kabla, kwenye akili za Mungu ulikuwa. Mungu ashakuumba kitambo, Mungu ashaweka mipango yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ashasema huyu atapeleka V8. Yaani wewe bado Bwana kwa kitu, Mungu ashatangaza huyu atapeleka V8. Na unakataa V8 unaenda kuingia kwa Probox. Bwana Yesu asifiwe. Pia ni gari. Bwana Yesu asifiwe. Simaanishi sigari, ni gari tu. Bwana asifiwe. Sema nainua kiwango. Sema nainua kiwango. Sema nainua kiwango. Sikia. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini saba, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Ni Mungu anafanya kazi. Ngoja nikwambie, unajua Mungu anafanya kazi na wewe? Wangapi wanaamini hivi? Wangapi wanaamini hivi? Wangapi wanaamini hivi? Sema Mungu anafanya kazi na mimi. Na kabla hatujaendelea, nataka tuthibitishe kama anafanya kazi na wewe. Twende Warumi. Nataka tuthibitishe. Warumi 8. Nataka tuthibitishe 28. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia nini? Mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao, wale wamejitambua, wale wamejifahamu. Soma hiyo Nelson. 28.
Nasi twajua ya kuwa
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote
katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
pamoja na wale wampendao. Unajua maana kumpenda Mungu ni wazi, open. Hakuna kichini chini. Wazi. Haleluya. Kumpenda Mungu anapenda wazi. Kumpenda Mungu anapenda umtumikie kwa moyo wa furaha, kwa moyo wa kutaka, kwa kufurahia kile unakifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niona Sunday mbili Ezekiel alikuwa anatuimbia hapa. Yaani una furaha. Unaona kweli? Endelea hivyo hivyo ndugu. Yaani hiyo roho ikupate zaidi. Haleluya. Kwa furaha, yaani unamtumikia Mungu unaimba, lakini unafurahia kuimba. Sio unaimba kama ambavyo umelazimishwa kuimba. Tumaini. Umekasirika. Fanya kwa furaha. Haleluya. Imba kwa furaha wale wampendao. Anafanya kazi. Ukitaka kuona Mungu anafanya kazi na wewe secret, mpende Mungu. Mpende Mungu. Mpende Mungu. Kwa nini unaenda church? Na mpenda Mungu. Kwa nini unaenda? Nampenda Mungu. Kwa nini unajisumbua? Nampenda Mungu. Kwa nini unaenda kuosha kanisa? Nampenda Mungu. Mpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafanya kazi pamoja na wewe. Mungu atakusogelea. Ndiposa amemwambia huyu jamaa asiyejitambua, Mimi siwezi, ni mtoto. Mungu anamwambia usiseme wewe mtoto, funga kinywa chako, maana nitakupeleka na nitakutuma na utasema kila kitu nitakalokuamuru, maana nitakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo wewe ongea. Wewe umewahi kusikia maandiko yamekwambiaje? Watakapowapeleka kwenye mabaraza, msifikiri ya kunena. Roho Mtakatifu saa ingine atakuja wapatie ya kusema. Siku moja nikiwa mchanga mchanga, kulikuwa na kesi moja nzito sana, kesi nzito, watu wamejaa hivi. Nikiwa mchanga, lakini nashukuru nililipata hilo neno. Wakati kulikuwa kunaongewa, mimi nikamwambia Roho Mtakatifu, mimi sijui kuongea, sinaomba uongee, nitumie tu. Alafu nikatumia. Kuliulizwa swali moja, nilijibu, kila mtu aliangaliana hivi. Nikaona chifu amekunja kalamu. Hakuna maswali, tokeni mwende. Galeni, galeni, galeni. Galeni. Tukatoka. Na hiyo story iliishia hapo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni kesi ngumu, haikuwa kesi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kesi ilijaza watu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni kesi, tumekunywa pombe na mwenzangu, alafu sote tukaikiwa sumu, alafu mwenzangu akafariki, mimi nikawa pia niko mahututi kufa, alafu pastor akayaombea maji, si yale yanaenda dogo Mombasa, yale ya kuombewa sasa, choteni maji yenu. Yakaombewa kunywa. Kama mtu anataka kuombea maji ni yako, kwa mfereji wako, fungua, leta. Baba naombea maji, takasa, kunywa. Si yale yametolewa, kumbe yamechanganywa na maiti, na unakuja kunywa tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokunywa hiyo maji, nilitapika maji. Wewe unajua mahali alimwagwa, inzi zilikufa. Sasa wanauliza, wewe, madaktari wamepitisha hii sumu, mtu akipewa haiziishi. Wewe umetoka tokaje? Tunataka tujue. Unajua story yangu ilikuwa kama yule mtu alikuwa amezaliwa kipofu, sasa amepata kuona. Wanauliza amepata, mpaka wanauliza kweli ni yeye? Wasema yeye huyu ni yeye kabisa, ni yule kipofu, ni sisi tulizaa ndio, lakini vile amepata kuona sisi hatujui. Hatujui. Muulizeni yeye ni mtu mzima ana miaka 45. Naye akasema yeye, mimi nimepata kuona. Sasa unamwamini? Mimi sijui kama mwenye dhambi, mimi sijui kama ni mwenye haki, mimi sijui. Kile najua nilikuwa kipofu, sasa nao basi. Sasa wasemaje kwa habari za mtu kama mimi sina maneno mengi, mimi nilikuwa jamani, nilikuwa kipofu hivyo na ndivyo tukamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Mapolisi walikuwa hapo, watu wa huko huko. Na mimi nikaambia Mungu, kwa sababu umeniponya namna hii nitakutumikia. Mimi kutumikia Mungu si kuchagua, ni nadhiri nilifanya na Mungu. Kuna mahali Mungu alinitoa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio ati nilitafuta kazi za kufanya nikakosa ndio nikaingia kwenye uchungaji. Mimi maisha yangu ilikuwa imekufa 1993, 94, 94. Alafu hiyo 94 mwezi wa 4 ilikuwa January, December. Unajua December vile mashetani hufanya kazi, watu kunywa pombe kama ambaye wamefunguliwa kunywa. Mwezi wa 4 nikaokoka. 94, 95, 96, 97 ndio Mungu akaniita nikaenda Kikuyu. Mimi nilikuwa natumikia Mungu baada ya kuokoka, naenda kuombea wagonjwa leso, Nafanya huduma za nyumba kwa nyumba, nikikutana na wewe njiani, sikuulizi umeokoka, nakwambia ndugu nisalimie. Sema tu Bwana Yesu, Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Kuanzia leo nimeokoka in Jesus name, amen. Mimi kazi yangu kupatia watu toba. Sianzi kukuuliza umeokoka ndugu, ungependa kuokoka? Hiyo sikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa angalia mtu saa ingine upate kujua huyu pastor yuko hapa kwa sababu ya pesa zetu. Ni nadhiri. Na ndiposa huwezi kunikuta mimi nang'ang'ana na wewe, usipotoa unalaaniwa. No, sifanyi hivyo. Maana aliyeniita anajua nataka kula na kuvaa. Na ananipatia. Saa ingine vitu zinakuwaga niko stranded, lakini nasikia tu na simu yangu huwa ina sauti tatu. Kuna sauti ikilia, mama anashtuka, ananiambia hiyo ni nzito. Naambia ni kweli. Tukiangalia hivi, kweli ni nzito kweli. Naambia mama, kuna ile sauti tunalia. Bwana asifiwe. Hiyo jaza mwenyewe. Neema binti yangu anacheka. Wewe, ni kweli nimepitia. Tumepitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa jua mchungaji wako, jua baba yako ametokea wapi. Kama ni masomo na elimu kubwa, ni neema tu. Na Mungu akaniambia mimi kwa sababu umekubali kunitumikia, nitakutosheleza na watu wa aina zote, watu wa makabila zote. Ndiposa unaona hata hapa tuko, hii kanisa iko na mchanganyiko ya watu. Tembea huko kwenye kanisa la Wataita, zimejaa Wataita, imejaa Wakamba, imejaa Wakamba, imejaa Wakikuyu, imejaa Wakikuyu. Lakini hii ni watu wa mranganyiko. Hapa niko na Wajaluo, niko na Wakamba, niko na Wakisii, niko na Wakale, niko na watu wa aina zote.
Kwa sababu mimi natumikia Mungu wa mataifa yote. Chapia Bwana makofi mazuri.
Na hiyo ndio kanisa nzuri ya watu kwenda mbinguni. Sio tunafika kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Haki hakuna hiyo. Hapa wewe hata wakati sometimes tunafanyaga nyakati fulani na tutarudia hiyo system. Wakikuyu waimbe Kikikuyu, Wakale waimbe Kikale, Yesu waimbe Kimasai waimbe.
Kila mtu aimbe lugha yake. Haleluya! Kwa maana ni Mungu wa mataifa yote. Chapia Yehova.
Na hakuna kanisa mbaya kama kanisa ya kabila moja. Ni ngumu. Ni mtoto wetu huyu. Usikie hapa sasa hivi kwa wanasiasa, mtu ni mzee lakini anaitwa ni mtoto wetu.